CBD umepakwa shonde msee, unaenda wapi?
Yeah. Kuna
Unafanya nini?
mi naenda tu, hata sijui naweza fanya nini.
Unapanda mat gani hii kwanza ukinuka shonde msee?
Hawezi panda mat.
Juu kwanza kama uja drive we msee, imagine ungekuwa unakazwa na njoti vile mtu ukazwa na mnyoro.
Sina kazi na njoti. Lakini sasa inakuwa wika. Uje kazi na njoti. Uje kazi na njoti. Niko, I'm very serious.
No. This week nimesikiza the craziest confession.
Confession.
So kuna, unajua hizi vitu watu wanaulizangwa, oh, what's the craziest thing you've done, ama hii mambo ya ushirika ni gani umefanya yenye imezidi kiwango. Udem akasema amepiga threesome na jamaa fulani na mokoro wake,
Na mamake.
Tina mamake.
mamake.
That's crazy.
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, unto you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako, hapo ndio unajua mapenzi ni gani.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morali.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, whiteness, cleanliness.
Moja iende.
Watagwan Homo sapiens, aka wadau na wadau wet.
Yeah.
We are yet back in episode 53, I think.
54.
Right? 50, 54? Hey, tumefika 54 haraka msee. Welcome back to another episode of Ma-Foreign Me hapa kwa Ikona. Naitwa Mogwanja aka Uncle 7.
And Kiing Marko, I'm in the building.
I go by the name Josh aka Mhesh.
The one and only Cheche 25Flow, and this is Ma-Foreign
Azizi ndio
My
Podcast.
mavole, sisi ndio hao watu.
foreign.
Ndio sisi.
Niaje niaje wakumekuaje, wiki yenu iko vipi?
Tumekuwa sambamba
Tukusitere.
Bado mnafuatilia mambo ya Ndindi
Sawa.
ya Didi, ya Ndindi,
ama ya Didi?
Hey, but they anaongezewa
Charles Ndindi. Macharges ya.
Ujamana rack up macharges pale hivo msee.
Yeah.
charges bana.
Mwone yake na Kid Cudi imetokea leo?
Kid Cudi naye ameingizwa.
Hiyo ni mpya.
Hiyo ilikuwa mpya ama ilikuwa mzee?
Mi sijui hiyo ni hiyo zisikia.
Okay, sawa, si ngoje niwapatie uhondo.
Tupe, tupe, tupe.
So leo nimeangalia hapa kwa Apple News, nikaona that in 2011 Kid Cudi na ex wa Diddy Cassie walikuwa na mess around.
Cassie.
So unajua Diddy obviously msee anajuanga hizi vitu. Diddy ni msee wa magang, so anajua information. Aka find out, akaenda kwa nyumba ya Kid Cudi, akaketi chini. Unajua venye mamob huwa wanaketi. Akamwambia, "Badheni niko kwa nyumba yako, nimesikia umekuwa ukicheza na bibi yangu, form ni gani?" Hey, Cudi si akapigia makarao. Makarao ndio wakavuka haraka haraka kwa nini? Apparently venye walifika, I think alikuwa sha lost at that point. Walikuwa wamefungia umbo already kwa cage. Alafu Diddy tu alikuwa tumemngoja tu hapo. Ati we nasikia unachezea na bibi yangu. Alafu apparently Cassie kuongea na Diddy alikuwa amesema hata kuna some point si alikuwa ameplan kubomb gari yake. Na apparently according to Kid Cudi, gari yake ililipuka at some point. So mimi niko like, kwani Diddy? Hey, Diddy ni nani?
Well, you have to understand his father was affiliated with the mobster, the dude from New York that shot somebody in the street.
Bro, that's crazy. Yeah. One week, yeah, no, that's crazy.
You gotta remember this dude is rooted in, you know?
Yeah.
But unajua kitu yangu kwa ni msee, you don't own anyone.
You don't? That's true.
Like kama mtu amefika mahali ameona we, by the way, kazi yako inakuwa tu kuniangalia nikifinywa, so why not siniende tu nifinywe, because naona naweza understand point of view ya udem, because udem si eti alikuwa nakulana na jamaa Diddy either way.
1000%. Yeah. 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 See, alikuwa na, yeah, which is crazy.
Diddy alikuwa tu analipa wasee kumshughulikia, so ye yeah, akienda pale hivyo we, alafu mi husema we kama umeona umechezwa si ujitoe.
True.
Okay, unataka
Lakini sasa ina depend na situation yenye uko. Unajua kuna watu mapenzi inakuwa imefika watu, alafu pia evidence yenye uko nayo against you, uko like akiangusha hiyo evidence it ruins your career. Tuseme kama career yake ndio inamletea pesa. Like ina ruin pia image yake.
Alafu
That is very true, yeah.
wasikia anatengeneza do lakini anagongewa.
Si unaona? Ni kubaya msee.
But then unajua depending na level yenye uko kwa maisha, you dictate a lot vile utareact to things na vile hata vile una view kila kitu.
Yep. Sasa imagine,
So ugongewe useme juu ya career yangu afadhali ni deal na huyu mwenye amenigongea.
Lakini huoni ka udem alikuwa anabambika na hiyo stuff yote.
I think in the beginning alikuwa anabambika maybe.
Stuff gani? Ya huyu jamaa ama
Hizo za mafreak off.
Juu
For me,
kucheat?
yeye ndo alikuwa anatumwa.
cheki.
Honestly, mimi hii story yote ya Diddy and stuff, whatever these guys when you bring up this story wana digest akina Cassie, whatever, everybody, those guys are not clean either way.
Yeah.
Because huwezi
Of course.
Yeah. They still partook in it.
niambia, yeah, whatever they seek, I feel like you are part of the hii story zote zinafanyika.
Yes, that one I agree with you.
Hata history ya eti alikujanga hadi sijui kwake and stuff, akadai kublow gari and stuff and stuff. Ulicheck hizo story, but the lady knew about it still.
Yeah. Si ndio? Yeah.
So why you mbona
Si lady ndio alikuwa na mess around na nini?
Mi nashangaa sana mbona hao watu they didn't come forward hiyo time. Okay, tuseme sahi Diddy angekuwa, tuseme God forbid, aligenya.
sai?
Yeah.
Wangekuja kuleta hizi makesi.
Yes, they still do. I'm sure.
No.
Do you remember?
Do you think wangeleta hii kesi? Because sahi mbona wamengoja hizi miaka zote ndo wakuja kupush?
Juu alishikwa at a point where he's very critical. Unajua ni kama think about this, Simba, unajua kuna part like Simba akitawala sana, he's like the king of the shit.
Oh,
Lakini akianza kuzeeka, when other young niggas wanakuja, you get they, it's an easier point to attack.
Wenye wanataka kutake over ndo.
This is just an analogy. Semi yeah ndio alikuwa kingpin.
So amempata akiwa low, akaamua this is the best point ya ku
Wamempata like na pia at that certain point we live in, kuna like evidence fulani ziutokea tu. Juu kwa nini alikuwa na record hizi vitu? Pia yeye I think aliona downfall yake ikikam. Juu akianguka, I'm sure hakuna video za watu wengine anaweza toa huku.
Wewe uliza wale watu wote urekodi ngono, mbona urekod?
Si ni proof of evidence unless wanalipwa.
A content. Content.
Unless wanalipwa, yeah.
Unajua hii content inakwanga mtu usidhani ukwangi ukirekodia watu wengine content, not unless unapanga kuuza.
True.
Inakuanga ni content yako yenye wewe mwenyewe hata utaiangalia.
Ehe. True.
Iko hapa tu. I think hii kitu ya kurekod ngono na haikuangi usually kama ni manzi yako mtarekod moja mbili, hiyo story ishie hapo because ni kitu ina happen on a regular basis.
Iishe tu. Yeah.
But wakati ni let's say you're traversing new grounds, unasema hii wacha niokote evidence, but hii evidence hutaiangalia. So actually inakuanga pointless because at the end of the day itakuja kutumika against you sasa.
Yeah, that is true, yeah.
Juu ambiwa saa hii leo fungua my eyes only yako, uambiwe na mtu wako.
Ehe, utashanga.
Ni watu wangapi wako hapo wenye uko tayari kuachilia hiyo evidence ipatikane?
That's crazy. Kufungua. No.
Hey, si ufungui?
Obviously si wengi. Yeah, obviously si wengi.
Ufungui?
Lakini nakwambia circumstance based, kama you are accused of murder, msi, na unajua proof yenye iko kwa my zone, lakini vitu zingine zapatikana huku.
Naitoa ndo huyu mimi, ndo hii siku nilikubali alambe gouch ama inaitangwa nini?
Si unaona? Nakwambia it depends. Yeah. Gucci.
Guch.
Gauch. Kwani ni Gauchi?
Ni mimi. Ni mimi mahali mnasema mtu aliangushwa, I was not there. Guys, here's the evidence.
Yeah.
Please, your honor, we'd like to play the evidence in front of the court.
Yeah. That's hapo tu. Tatolewa hapo
Wewe, mimi, there is no
Yeah.
ukikuliwa nini?
shame mse ikifika ni pale uko kwa stand, we achilia aibu yako yote, otherwise unaenda kugeuzwa.
Yeah.
So hii story yote nyinyi mnaonaje sasa hii story ya Diddy? Cause everybody, cause at the first umdem akipata testimony yake, everybody was like, "Oh, she's the victim and everything and everything."
Hey, ya Diddy ni tricky msee. She's still a victim.
Not till time the defense team wameanza kupatch hizo holes kwa hiyo evidence ya udem, cause now it seems like when wameanza, everybody's now switching like, "Oh, kumbe there's another side of the
Don't nini. Kumbe pia alikuwa.
Yeah.
story."
Yeah. Stories, there's always two sides to a story.
And
Well, it doesn't really change the matter. I feel like the weight on Diddy ni definitely kubwa kuliko yenye hiyo story ya Cassie inaleta.
yeah, but haina shida.
That's just content to talk about.
But the thing is, whoever is bringing the when you wanna support, like whoever wanadai prosecute, like whatever the witness wako hapo, they were part of it msee. Like they were willingly doing it. That's one
No,
Have you ever heard
thing.
I think
about witness protection?
nini udem anaweza tumia defense, anaweza tumia in her defense msee Stockholm syndrome. Unaweza tumia kwa koti Stockholm syndrome msee.
Yeah. Yeah, that is very true. Yeah, that is very true. That is very true.
Is it a defense? Can you plead Stockholm as a
Yes.
Yeah, you can use that
defense?
Unajua ni nini?
kotini.
You can use it as a defense.
Msee, unajua kuna watu wangapi wamenini wameshinda na hiyo stuff, I'm sure.
Unaweza itumia
But unajua, so definition ni you got used to what, so tuseme umekidnapiwa.
Stockholm syndrome because
Kidnapper wako anakuwa amekulisha vizuri. Unajua kuna ile ka attachment pia utapata. Alafu
ukae na msee for a very long time, whether you like it or not.
yeah. Utasema, ah, hata hakuwa ananite.
If kwanza wanakufanyia vitu poa,
No, get it,
Unazoea.
Is it
get it.
yeah.
a defense? Like you can plead.
It's something that happens. Ni kitu ya ukweli, si ati ni uongo.
It's a defense you can plead.
Stockholm syndrome happens.
All right.
Unajua huku you can plead on anything msee. Nilikuwa nimepewa madawa.
You wanna influence that the time and stuff.
I did not do that. Yeah, like sio
Yeah. But can you prove, you know, whatever you una allege hapo, you have to prove it either way. Like
Buda, unataka kuniambia kwa kesi ya
No, I get, okay, here's the thing.
Like medical, like a medical,
Kasi msee walikuwa pamoja for the longest time hazi nini Stockholm syndrome?
Yeah. Nikaa tu venye unajua hao watoto wenye wanaenda wana shoot shoot watu. So wanasemanga wako na nini, inaitangwa nini kitu ya kuruka akili. Hii hao wazungu wanasema there is always one thing wao wana plead nayo.
But they should go for, wanafaa kuendanga hizo medical.
Mental illness. Si unaona, si wewe usema
yeah, mental illness,
But either way you play, but
mental illness.
psychosis.
either way lazima waende wafanye hiyo scrutiny, like wajue are you really
Si ndio? Lakini sasa pia wewe
Cheki msee.
Hiyo
Acha nikushow
surely kwani kupe
nayo kupass ni rahisi.
msee, Stockholm syndrome though ni
utajifanya chizi
ni
loophole.
msee.
different.
Msee, ile kitu ni loophole.
Buda, huwezi jifanya chizi kama si
Yeah.
Unaweza
chizi. That's one thing.
Bro, hata mi
Huwezi
lazima ukuwe actor mfiti.
niliwatch
No, we nayo lazima ukuwe actor.
jifanya chizi kama si chizi.
pod fulani.
But Mark hahitaji kujifanya.
Mark the cheesy already.
Niliwatch pod fulani, alafu kulikuwa msee, alafu a black American, it's like a black American thing. Alafu sasa akasema kuna time ali pretend yeye ni chizi ili asiende jela.
That's crazy.
So karao akampeleka kwa nini? Kwa hosi ama whatever kitu kaa hiyo.
Aha.
Msee alijishondea, akajinyorea.
For real? I mean, you gotta do what you gotta do.
No,
Buda.
Buda.
alikuwa cell, alipelekwa cell, si ndio? Sasa akiwa cell alikuwa apparently ilikuwa Friday I think, kama ilikuwa kitu kaa hiyo.
Akajishondea.
Na ilikuwa weekend mzima hadi sijui Monday ama Tuesday.
So alikuwa mental health
So
Yeah.
for
akasema hawezi kaa hapa hii time yote.
oh yeah.
So akasema aje acha jinyora, akajifanya chizi kwa cell, akajinyorea, alafu akajishondea, akajifanya mezima. Akakuja wakamwangalia, wakamuuliza nini, wakamuuliza tajishi kitu, anasema "Eee, you don't feel."
Yeah. Nimesikia story fulani kama hiyo pia.
Akachukuliwa
Yeah.
Mimi naweza kucheka mimi mwenyewe.
umse. Sasa hii ndio plot twist, akadhani anapelekwa hospitali alafu achiliwe, si ndio? Jamaa alipelekwa mental hospital, alikaa hapo mwezi mzima.
Akapelekwa mental. Yeah. Yuko hivyo.
Ngori.
Kwanza unapigwa
Msee.
Yuko hivyo.
mapingu hapo, unaambiwa wewe huyu, these are dangerous.
Yuko hivyo.
Nakumbuka
Ali sacrifice three.
oh yeah.
I might as well.
Msee, nakumbuka time nishaijipata hizo mazone.
Hey.
Msee, before shift change ya hawa wasee wa huko hivyo.
Watu wamechizi.
Kuna jamaa huko hivyo amepiga mamilango. Si unajua kama wewe hujahukumiwa, kama uendi ndani, kuna ile base ya kungoja. Na during shift change lazima mrushwe kwa hizo machambers. So kuna jamaa pale hivyo amepiga milango, but si of course wanamuona kwa kamenje, wanasema huyu jamaa ako sawa. Huyu jamaa alishonde akachukua akafunika kamera.
Ako sawa tu kabisa. For real?
Oh, yeah, ilibidi saa jamaa wameitwa waingie pale hivyo kumrestrain. But sasa
Yeah.
Oh shit.
hapa kuna shonde msee, juu huyu jamaa hajapaka tu menje. Of course pia yeye ako nayo
Kwa mkono.
Yeah.
msee.
Na kwa mwili, yeah.
Siwezi taka mboka ya kufanya prisons msee.
Hiyo na hiyo ya prisons ni ingine ngori.
Hiyo nayo ni mboka moja mi nikubalini tu nilime.
By the
Lakini nayo shonde si mbaya, bro.
Kama ni yako si
we Buda.
Ati shonde si mbaya.
mbaya.
By the way, nakumbuka
Kama ni yako si mbaya.
Hata watu wengine bro,
Yeah.
Buda nikiwanga Kanairo siku moja msee, nakumbuka ilikuwa na Sunday morning nimefika tao.
naonga
Niko na katenzi I think ilikuwa nimemaliza form 4, niko na ka phone.
Ka kila mtu akona.
ishaona mali story na yeye.
Yeah. Mimi niko na moja pia.
Buda, niko na phone yangu hapo hivyo, nakumbuka ilikuwa simu inaitwa Alcatel ama something. Kuna masimu
Yeah, Alcatel.
Alcatel, yes.
Hey.
Buda.
Sema ni Alcatel.
Sasa mimi niko na, I think nilikuwa bado high school. So hiyo day nimetokea jiji, it was on Sunday morning and stuff. Nakumbuka sijui nilikuwa nimekuja kufanya tao and stuff. But nakumbuka jamaa mwingine alikuja na shonde msee.
Ameshika hivi?
Simu.
Ameshika hivi msee, ananiambia nipee simu. Nipee simu ama unipee do. Buda, ilibidi nitoe chuani nilikuwa nao kwa mfuko.
Wow.
But hiyo shonde vile niliangalia hivi msee ilikuwa nikawa ni fresh that morning.
Ilikuwa bank.
And you know on a Sunday morning Nairobi CBD inakuanga just
Busy.
Na ujue
Crowded.
haikuangi busy. Sunday morning inakuanga just clear kabisa
Oh,
oh yeah.
kabisa.
ilikuwa Sunday.
So hata huwezi piga nduro cause umepora naye one on one kwa street ingine ni tricky sana.
Wow.
Na ujue on a Sunday morning ukiwa CBD we si mchafu. On a Sunday
Yeah.
Ukome, yeah.
morning inakuanga ni mtu anatoka kanisa ama anang'ara, ameng'ara, anaenda church ama anapitia tao, anafaa
Ako route.
Yeah.
kuchukua toja ya suti, ni event anaenda.
Buda.
Haya.
That's crazy.
Buda, acha kwambie, hiyo ilibidi tu nilisema hata ningeitisha punch, ningempea hiyo punch.
Ai, itabidi.
Cause Buda ile kitu ameshika hivi na pepa, yeye ameshika na pepa unajua.
Shondi. Unajua si shondi, hiyo ni kinyesi. Hiyo ni kinyesi. Hiyo si shonde msee.
Msee, unajua mi shida yangu hata ikuangi the fact that huyu msee anaweza kuosha na hii stuff,
Ah, no, no, no.
Umeka
Yeah.
but mi imagine si unachikinge hata wasee msee tu alikuwa tu anaenda shughuli zake, akakanyaga mahali tu hapo anajua ni mtaro, jamaa
finyo.
Yeah, akaingia, yeah.
akajipata ameingia pale hivyo, umetoka na uchafu, matope. Buda, imagine uko Nairobi on a regular day, if you're strolling around the streets, wewe si mtu uko na elfu kwa elfu kadhaa kwa mfuko eti unaweza ingia tu ununue tu outfit
Yeah. Yeah.
Clearly.
Yeah, that's true.
ubadilishe uende, ama unaweza book hoteli uingie uoge
Yeah.
But hapo watu wanaweza kuosha kimob justice.
Ubadilishe uoge. CBD umepakwa shonde msee, unaenda wapi?
Yeah. Kuna
Unafanya nini?
mi naenda tu, hata sijui naweza fanya nini.
Unapanda mat gani hii kwanza ukinuka shonde msee?
Hawezi panda mat.
Juu kwanza kama uja drive we msee unafanya nini?
Ah, mi nakimbia choo za kanjo.
Hii ni noma. Hii ni noma sana.
Alafu itabidi nimelipa wase wako hapo.
Alafu unapanga laini do kanjo.
No. Ah, no.
Okay, cheki.
Oh, unajua, no, in that case hautapanga line, itabidi watu wataona tu, like itabidi umeingia hapo by force. Juu hakuna mtu atataka kudeal na wewe kama uko na shonde.
Choo za kanjo zitaosha harufu.
Unasimamishwa na kanjo.
No, si kunakuwa na place ya kuoga mkono.
Hey, buda, huku hata siwezi hata mkono hata
Una nini, una
Haifanyi kazi.
lakini acha kwambie, the thing is
that's the unaenda wapi?
hiyo story iko hapenia.
Msee, imagine okay, let's make the odds better. Uko na punch kwa mfuko. Unafanya nini?
Si unampatia hiyo
Uko CBD.
Si unabuy tisho
punch. No way,
Unabuy tisho.
ama like what do you mean?
ushapakwa shonde.
Umepakwa shonde ama umeanguka kwa zile mamtaro unapatanga msee kisiwe jamedunda hapo hivyo.
Sewage.
Kibahati tu mbaya msee ukivuka rodi.
Town tuko wapi? Tuko wapi? Tuko wapi town?
Uko CBD.
Mi nipeleke Gikomba ninunue nguo mpya bwana.
But one thing I know, Nairobi nayo inakuwa na singine wafiti sana. There's one that one person atakuja akupatie help and
Yeah, that is true.
Msee
something.
That's true. That's true.
That's one thing I know.
utaingia wapi uoge?
That's true.
Juu first of all, hii ni umepakwa shonde ama umeingia sewage.
See, yeah.
Hata ukichange nguo unaweza kaa clean but msee unanuka
Si lazima
Buda,
mbaya.
uoge, by the way.
naita msee wa nduthi, naita msee wa bike.
Buda, sewage.
Ngoja. Unajua kwa nini? Juu mi hata kitu nilinotice venye I'm stealing from your point. Venye watu wanakuwa na generous.
Nangoja point yako. Ati si lazima uoge.
During hii, si ungoje kwanza. During hii stuff ya Gen Z yenye Ruto alikuja
June 25th.
Yeah.
kulikuwa na point restaurants walikuwa wanapatiana maji ndio watu wajipanguze hii stuff. So I'm sure at some point mtu atasema, ah, huyu jamaa, utapata mtu akupatie maji na sabuni.
Utapata mtu cause genuinely maze, kama una option, somebody's gonna give you an option by the Allah.
Utaogea kwa restaurant fulani hapo msee. Walai, au kuna venye unaweza toka town kama hujapata usaidizi.
Hata chuan peke yake unaweza ingia.
Buda, first of all, mnasahau hii ni Nairobi.
You know that's the beauty.
Kwanza kuna watu watakuangalia kama wewe ni choko chwe
No.
Lazima
Lakini kuna wale watu
kwanza.
lazima nayo
pia
Kuna watu pia wanakuangalia na second.
pia
wameona kitu imehappen wako like, eh,
lakini unamsikia pia juu lazima nayo ujue kujiongea, kujieleza.
yes, obviously.
Juu
Yeah,
Juu
msee,
you have to
nayo
most of the time
at that point. You're at your lowest point, your lowest talk.
Kwanza let me tell you, Nairobi, the security guys wenye wanakuanga hapo nje, ma watchmen and
unasahau Nairobi.
Ehe.
stuff, so those guys really help a lot of people.
Yep.
For them hawabaguangi ni nani nani, because at the end of the day
Oh yeah.
Yeah.
once vitu zikidhoka mnakimbia kwa hao masoja.
Yeah.
Eh, soja, mazee nimeumia hapa, sijui naweza jipanguza wapi, naweza even ule jamaa anaweza kupata kladi yake mse.
Yeah.
There are people just really
Yeah.
But pia unajuanga mosoja pia
si wote
si wote I know, but
hao wasee wa machuo na machoko chuo kwa rada wanaona, unajua msee, ukishaona mtu anauliza soja kitu tao, huyu ni mgeni jijini.
Yeah, shajua huyu jamani yeah.
So pia wao kuspoti.
buda, si lazima ukuwe mgeni. Soja ni anakuwa na intelligence hiyo town yote msee.
That is very true though.
Trust me.
But buda,
Nairobi mimi na best wangu wengi ni masoja either way. Like soja mi
For real.
Nairobi ikifika point
like cause soja atakutafutia parking, soja atakutafutia place ya, atakwambia ni wapi amesikia kitu. Soja ndiye direct clear place. Those guys play a really important
Yeah, that's true.
kama
They're really
role.
una drive,
important in Nairobi life.
Cause kwanza huwezi uliza msee yote direction unless uangalie msee akona amedunga hiyo kladi, anakaa genuine cause huyu jamaa ako hapo.
unaweza mwaminia.
aya cheki msee, we uangalii perspective ya let's say pickpocket ako tao.
Yeah, unaweza mwaminia in a way.
Mi ni pickpocketer niko tao na cheki kuna huyu jamaa anatembea tembea anakaa amelost, alafu nione anauliza soja direction. Ah, buda, we najua we ni easy target.
No, but that's the thing.
Buda, kukuuliza direction somebody doesn't mean like I'm easy target ya kupickpocket.
Obviously wamepiga hiyo rada.
Already hujui mahali unaenda.
No. It doesn't mean that.
I'm understanding kitu anasema though.
Ah, Buda. Come on.
Angalia perspective ya pickpocketer msee.
It's not enough though.
Ah,
No. And I'm
It's not enough.
Buda, Buda, Buda.
understanding his
Do you mean nikupeleke sai?
Yeah, but it's not enough.
Do you mean check umse nimpeleke sai town yenye ujui? Does it mean kama ujui that town? Of course naona phone.
Bado utakaa rada.
Si utauliza directions. Does it mean wewe ni chizi?
lazima utakaa rada though pia.
Does it mean wewe ni
No, utakuwa rada hata wewe.
We si chizi msee, naongelea Nairobi.
Does it mean like wewe ni dwanzi ujui place unaenda?
Kwani
Naongelea Nairobi CBD.
Hata
Msee,
bado utakuwa rada.
Nairobi.
any other city, yes, tuseme nimekuacha Minneapolis ama ATL, ulize soja hapo, hiyo najua clean, we unajua utaambiwa mahali unaenda na utaenda. Kenya hata upigwe direction, mi naangalia saa from perspective ya pickpocketer.
Mbona Nairobi square the same?
Nishacheki actually ningekuwa pickpocketer na target watu naona wakiuliza uliza masoja maswali because hawa watu already there's already something missing. So we kuna akili
But no, but the thing is you unaweza enda town.
Nah.
yako hiyo time msee, kwanza unafikiria mahali umedirectiwa. Najua of course focus yako haiko hapa naweza pigwa nyongolo, naweza nini.
No, but that's the thing. Lazima utrack hao watu kwanza.
Ah, zi.
You have to know how
That doesn't make it
Check.
they are moving.
doesn't add up.
Hiyo point iko sawa ndio, lakini
Si ndio lazima
No, nasema ni unamuelewa, lakini as long as ushafollow unaona enyewe huyu msee amepotea. Kuna wale watu wanaweza kuwa very known in town, lakini kuna one specific part hawajui.
bro,
So anauliza
mi na target tu msee
wacha nikwambie,
tu.
yote naona
no.
Anauliza soja.
anaulizia ulizia vitu msee.
Well, the thing is, hata uulize usiulize, you still have the same chance to get pickpocketed.
Msee yeyote?
Because unaweza kaa tu juu kama unaenda ufike mahali ugeuke, but you have the same chance.
Yeah. That is it. It doesn't mean msee anauliza direction akona
Umse anauliza
Buda, unajua
ajielewi. Not those that ajielewi.
directions. Umse anauliza directions ni juu amesimamilia safety. Ako idhaa, anaona kila mtu ako around him.
Yeah. Huyu jamaa ako rada.
Anataka kujua mahali anafika ilienda hapo
Dwanzi ni mwenye ajui penye
Yeah, you have to.
exactly.
anaenda, my friend.
Dwenzi ni mwenye anaenda akipita machochoro tao.
Wewe unajipeleka jipeleka ati nitabahatisha.
Hata mwenye ameona soja ajui penye anaenda lakini anaendelea kutembea tu.
Lakini you have to be confident in your walk pia.
Acha nikwambie, tao ni confidence.
You also have to be confident.
You have to be confident in your
Confident.
Tao kwanza inatakanga unatembea na confidence, unajua mahali unaenda ama
walk.
Hiyo nao ni true cause ule jamaa alinitishianga juu ya tenze
unatembea kama mwizi.
Yeah.
ya phone. Tenze na phone mama yangu.
Uko umetulia tu hapo.
Mama yako.
Juu ya phone. Huyu jamaa ningekuwa, I think nilikuwa that time nilikuwa mdogo. Sasa yange nilipata sasa hivi venye already sasa hivi uko mtu huyu jamaa hakuwa chizi.
Sasa hivi vile umekula vizuri unakaa sasa uko na domob.
At that time nilikuwa namuogopa cause nilikuwa nadhani chizi. Huyu ni jamaa alikuwa anajua kitu anafanya, lazima na anajua msee ana target.
Yeah. Si ndio?
Aliona aka jamaa na kadogo hivi.
Jamaa anatafuta riziki. Aka Josh.
Kamepotea kaka mtu.
Josh.
Na hii simu ni kali, nitamtisha hapa hivi leo ananipatia. So I feel like confidence ni kitu ya maana pia.
Confidence is very key.
But
Confidence
Oh yeah.
pia hiyo confidence yako is cost, usiulize direction penye unaenda.
is very, very key.
Cause it doesn't mean
Buda, mwanaume ni kupotea.
That is true.
kuna confidence ya ufala msee.
Mwanaume ni kupotea.
Hakuna.
Mwanaume ni kupotea msee.
Mwanaume sikupotea.
As
Hakuna
Buda, as
we acha hizo
mwanaume kupotea.
long as
vitu.
Mwanaume sikupotea.
Sasa buda unadai kwenda wapi?
Archives.
Archives. Unajifanya eti sasa mimi najua sitaki kuuliza mtu.
Unajipata, lakini archives nayo haiwezi potea.
unajipata globe.
Unatembea unajipata juu railways sijui 10 kilometers away from place
Sasa
Ai, from
ingine. It
hiyo
archives bwana.
doesn't make
wakati kama ujui nayo, lazima ukuwe mjanja.
Yeah, you have to be smart.
Lazima ukuwe mjanja.
Walk with confidence, kwa mjanja.
Oh yeah.
Usieke, usismile, eka sura ya kazi msi.
Oh yeah. But tukistick kwa
Sura ya kazi.
Requirements.
Umesema nini?
Ngoja.
Usiweke sura gani?
Usieke sura, usismile smile.
Buda, by the way, mimi Nairobi pia usikaze sura sana pia.
Usisimame sura ya kazi.
Eka sura ya kazi msi.
Buda, just be normal. Bora in your mind mentally you know uko kuweka sura ya kazi doesn't mean
usikae mgeni.
Hey, unakaa sura.
anything.
Adi what do you mean doesn't mean?
Usikae mgeni. Usikae mgeni Nairobi.
Onye akikusmailia na onye akikunjia sura.
Onye hawezi tulia. Akishaona wewe ni mgeni hawezi tulia.
Haezi, regardless.
Kwani wenyewe ako streets.
Onyi wote wanakuanga street.
But anyway, tukistick kwa hiyo story ya makesi msee, kuna nini nilikuwa nasikiza the other day. So udem alikuwa anasema eti hii story ya Tory Lanez, the fact that anajua si alishoot Meg Thee Stallion ni yule dem mwingine.
Yeah. Ndio ule dem.
So udem anasema Tory Lanez anafaa kuwa jela eti actually juu yako snitch.
Yeah, that's crazy.
Najonga hiyo whatever like obstruction to justice and whatever like kuna obstructions.
What?
But unajua kwa wasee weusi msee hapa vile inakuanga ukisnitch we unajua that's worse than we kwenda ndani.
We ni hivyo. Yeah.
But either way, hiyo si kazi ya Tory Lanez kuprove like nana, si kazi yake.
Nani, yeah.
Yeye alikuwa framed. He was a
He said, she said.
I mean, si alisema si yeye hakumsikia.
ni sawa, but the thing is si alipiga kesi yake kotini msee. Ali present facts and everything. Alikubali, hakukubali.
Zi.
Alikuwa na deny hizo story. Who was to prove like the prosecution walikuwa ama the prosecution ndio wenye wanasukuma hii kesi, wanafaa prove like who really did it
The judge and yeah.
No, prosecution kazi yao ni kuprove that Diddy ndo alifanya.
and stuff.
No.
No, tunaongea story ya Tory Lanez, msee ama
Tunaongea kuhusu Tory Lanez.
I mean,
unatupeleka wapi?
Niko like, wait, Diddy, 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 Diddy.
prosecution kazi yao ni kuprove Tory Lanez ndo alimshoot.
Ndiye alifanya, si ndio?
Hey.
The reason why ako nani cause wali prove that, ama kesi iliisha ama bado haijaisha?
Yes. Si alienda ndani msee.
Bado.
Alienda nani?
Yeah.
That means wali so yeye anakuaje tena?
Waliprove yeye ndo alifanya. So defense ndo ilimfail.
Ara si defense. Okay, the prosecution pia ilikuwa strong kwa well, nasema hata defense yake ilifail.
Strong against the guy.
The defense ilifail, but it doesn't make him akwe tena baadaye eti akwe charged cause how does it make sense?
But sasa unajua msee.
Msee, umeingizwa ndani, umeserve time yako. Tena ukuje kushikwa tena useme eti vitu zime overturn, umefind the truth.
No. Si hivyo.
Eti sasa juu kusema ukweli.
Si hivyo. So hii kitu imehappen juu ya hizi stuff zimekuwa zikihappen vile Tory Lanez alikuwa stabbed and everything.
Ilikuwa kazi.
Yeah.
So udem anasema hata ana deserve kwa jela juu ni shida yake, yeye ndo hakusema kitu actually ili happen. So yeye ndo hakupeana eti kama angesnitch angekuwa kwa hiyo situation.
Oh, so anasema kama angesema ukweli angekuwa jela. Okay. Now I understand where.
Hiyo ndo kitu anasema.
That's
But
I mean, so
deadly.
hapa hivi msee, unajua ukisnitch mambo
naongea tu ujinga.
Snitches
yako.
I mean, what do you mean
literally get snitches huku.
Oh yeah.
snitching for what? I mean, that dude was just speaking the truth. Alikuwa amesema si yeye, hii story hata mimi sijui
Yeah.
Yeah, but
vile ilienda.
Si ndio?
hakusema ni nani, but he
Lakini
Yeah, why should you say someone else?
knew who it was.
Hiyo si kazi yake kusema ni nani?
yeah, yeye alisema tu si yeye.
Yeah.
Yeah, but unasahau msee, that's what's gonna get you out. We unaenda ndani ndo usisnitch.
Bodyguard ndo aliona. Bodyguard aliona hiyo stuff.
Bodyguard ame speak up baadaye.
Yeah, aliona hiyo stuff. Alafu kesi akamwambia ati kesi sikia sasa.
Huyo bodyguard sasa ndio anafaa wao sasa the guys who are coming up hizo stories zenye wanakuja nazo sahi ndio wanafaa yeah, whoever had
Ndo anafaa kushikwa.
Good.
hiyo nini wakaikeepa during that trial period, probably those are the guys wanafaa
Kushikwa.
hata si kushikwa. I don't think msee anafaa kushikwa ama kushtakiwa.
Kushtakiwa basi.
The thing is,
Convicted.
Tunatafuta synonyms. Thank you, Mark. King Marco.
Arraigned.
Anyway, wase,
Arraigned.
King Marco.
this week nimesikiza the craziest
Hey, Jova, conversion.
hey.
Kizungumkuti,
Jamani, my ancestors,
Conversion.
kizungumkuti.
tupe confessions, confessions.
please let me rest. Hey.
You're trying, you're trying.
Mnajua bado na heal, by the way. Just to let you guys, I'm still healing from Manchester.
Manchester United bwana.
Oh my God, let's talk about that.
Wait, guys.
Manchester
Yo, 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 yo.
We have a plan.
Mam guys, mam guys.
We have a plan.
Oh my gosh.
By the way, wase tumeheal. Sijui mnapiga kelele ya nini?
Tusha heal, tusha heal, tusha heal, tusha heal.
Tusha heal.
Kuil nini?
Tusha heal.
Tusha heal. Tuko sawa.
Kuil nini?
Ili
We're good.
Hadi game za Premier League hazijaisha.
yalopita si ndoe?
Tuko sawa. We've healed.
Yalopita si ndwele.
No, tuko sawa.
Tuseme mambo ya Premier League hii season tumefunga.
Yeah.
We are waiting for next season, guys.
Yani, sikia, awase wameguzwa.
Good job, Liverpool. Si usikie tunakwambia good job.
Eh? Na, your credit doesn't matter. We've been had the
Sawa basi.
hata sijui niaje mko na
cup for a while now.
But ni sawa.
platform ya kutuaddress hapa watu wengine.
Honestly, but then mnaongea story nini by the way?
How do
Guys,
Ni sawa, ni
you stories za ball
ngoja.
sawa, ni sawa.
achia watu
Guys,
No, let me finish my
wenye
Ni sawa.
point first. Let me finish my uko ligi.
I thought this was a safe space.
Uko
I
It's a, yes, it's a
ligi.
thought this was a safe space.
safe space by the way.
Yes, so let me speak then.
Manze,
Let
Tunaingililiwa hapa.
mafans, Joe.
Tunaingililiwa hapa.
I thought this was a space.
By the way, next week mnaniona na jazi ya Man U.
I don't sina maneno.
I just want to say,
kikombe mnainua ni hiyo,
Ndio
man,
kikombe mnainua ni hiyo.
hii Cheche, at least you know kikombe.
one of the reasons
Anyway, guys, sisi, Arsenali, Chelsea, Man City, mnaona hii? Tuinue, guys.
vikombe.
Ah, we know part of that. Hey, Buda, Man City na Chelsea hatuko
Hamna vikombe.
Wewe tu ndio unaweza
same.
Mnainua nini?
inua kikombe yako.
Ama Man U and stuff. Buda, si bado tuko na kikombe ina come through.
Mimi sasa nilikuwa kikombe ya chai, kikombe ya pombe, hadi kikombe ya decoration tu.
Buda, mambo ya chama achana nayo.
Yaani tuko na vikombe nyingi saizi hata Manchester United hawezi sema kitu yoyote. They had an opportunity, fumbled the bag.
Ni sawa.
Whole time wanasema Amorim this, Amorim that, Amorim this. Amorim ni one time mwingine.
We believe in Amorim.
Ni hamjui.
We believe in Amorim, by the way.
We do.
Hakuna. Alafu Amad Diallo alikuwa sawa, hata mimi nilikuwa naona game yake inaanza kupick up, lakini naye walishamuona. He's
By
Man U ni ile.
weak.
the way, acha ni washow mambo ya Man U.
Physical iko chini.
Watu wa Man U tu ndo wanaweza elewa.
Yeah, only us can understand,
So tafadhali guys,
Yes, so this is an outside
bwana.
looking from the outside,
perspective, okay?
Okay.
stop looking.
Yeah,
Let me just
Tafadhali.
it's a one-way glass.
say you guys have loyalty and I really respect the loyalty with Manchester United fans.
You can only see one way. You have to, you have to, you have to.
Lakini sasa shida ni unakuwa loyal wapi?
Sisi si watu wa Man City.
Mse,
We are loyal in our team, bwana.
unajua
Loyalty to low quality goods.
Man U ni ile
No, we are loyalty to our team.
mzee, unajua kuna mzee alisema mafans wa Man U ni wakali kuliko team.
By the way, facts.
Ni kweli sana, by the way. Ni kweli sana.
Facts.
cause I say true, that's true, cause I say wakupangia game before game yenyewe.
Oh, lakini machozi nayo lazima itiririke. Hey.
Hey,
Ingine mufti.
Oh, ni kama ndio coach.
huyu msee hadi ananiambia game plan hadi akona naitwaje, no.
Na wanajuanga specifically time yenye mtu anaingia sub. Niko like, what the fuck?
Huyu jamaa
How did you know a sub?
Tunajua timu yetu bwana.
akona blueprint ya 5 years from now venye wanapanga nini yao.
Kuna young athletes
Hey, boss.
Buda, see of course.
tunataka waingie bwana.
Ufala ni wamehesabu kikombe kadhaa hapo, lakini so far nunge
Mdomo.
Nunge. Ah, ni
angoa.
Man U ni ule
sawa, ni sawa, ni sawa.
Season wamejituma
Man U
Anyway, guys,
gym for nothing.
We, hebu tuambie kitu no, ngoja, ngoja. Okay.
tumekubali, acha wapige kelele, wamepata content ya the next 3 months, so we'll allow them.
That is true.
Guys, so yamepita.
In other news, you are telling us something.
Okay, nyinyi kwanza, nyinyi mafans wa utu tutimu twingine tudogo.
To Arsenal. Ama tuwake nani?
Kwanza amshindangi, lakini kelele ndiyo mingi. Watu kama Arsenali wanawatchingi participation award every year.
Participation points, surely.
Mi sijui mnaongea mnasema nini.
Surely. I'm glad none of us are Arsenal fans.
Watu wakiongelea vikombe mnakunywa maji na mikono. So tafadhali kwanza Arsenal guys, you guys just keep quiet.
Ni sawa, Man U wamewajoin sasa, itabidi umewapatia training ya kutumia mikono.
Aya,
Jinsi ya kuna kikombe.
hao wengine wa
Tuko sawa.
Chelsea waendelee kupigana ile pesa ya chama yao, ile chama
By the way,
Hey.
wanachezanga.
watu wa Nduthi.
Hey, hey,
Nduthi gang,
Watu
hey.
Nduthi gang.
tunakubali by the way, saa hii Tunaangalia PSG. We are watching big teams.
Yeah.
Mkimaliza
PSG, Barcelona.
Teams, you know, we are only
cheki, cheki, cheki. Mkimaliza kubonga story
Yeah.
watching teams zenye zinacheza finals.
ya ball, mniambie cause
Sawa? We are watching only teams that are playing in the finals.
some of you hamna range ya kuniaddress story ya ball.
Kama yetu.
Wa?
Acha nitulie tu.
Ati kama yenu.
Kama yetu inacheza final.
Nyinyi.
Buda, we kwanza cheki buda.
Anyway, guys.
Ah, nini?
Hebu tuambie kitu ulikuwa unataka kutuambia.
Ala, tushashinda.
We watu unafaa kutulia, hata ufai kubonga. Usiangi una nini? Ni nini mtu
Ngoja,
Vichanga, watu wa
wangu?
okay, sawa sawa. Story imeisha hapo.
vichanga, vichanga.
Mkubwa alikuwa atuambie kitu hapa. Aliona, alidiscover kitu.
Anyway, nilikuwa naambia this week
Bro, land.
Confession.
nimesikiza the craziest confession. So kuna, unajua hizi vitu watu wanaulizangwa, oh, what's the craziest thing you've done, ama hii mambo ya ushirika ni gani umefanya yenye imezidi kiwango.
Woo,
Udem akasema amepiga threesome na jamaa fulani na mokoro wake,
Na mamake.
Tina mamake.
mamake.
That's crazy.
Sasa akaulizwa kwa hii ushirikiano mambo ilikuwa inaenda aje, nani mamake alikuwa anafanya vitu pia, was everyone active?
What country?
Akasema everyone was active. Huu mamake kwanza alikuwa anapiga ma Glock 3000 zingine, na yeye kwanza hata ndio alianzisha.
Eh?
Woi.
Hao ni wazungu?
Nduru.
Hii rangi yetu tu.
Hao ni wanani? For real? Damn, that's crazy.
Lakini alisema tusimjudge.
Hatuwezi mjaji.
Hatuwezi mjudge.
Mambo inakuanga hivyo. Ukitaka kupiga mboka na mamako piga.
Lakini msee, wewe fikiria msee, mbona
What do you mean simjudge? Hatuwezi mjudge bila kupenda kwangu usha kujudge.
no, mi nayo siwezi judge huu dem, but huu jamaa na mamake.
We listen and we don't judge.
No, si dem.
Oh, ni jamaa alikuwa na mamake ama ni dem na mamake?
Dem alijipata situation.
No, ni jamaa na mamake, si
Oh, hiyo nao tunamjudge bwana. Tunamjudge bwana. Tunamjudge.
Kidogo.
Hadi dem mwenyewe.
Tunamjudge.
Dem alikuwa anajua ni mama yake, si ndio?
Inaweza kuwa
Yes.
Alafu basi mbona unaendelea na ushirika?
Unasikia mamake kwanza ndo ana initiate hizi ma Glock 3000.
wacha.
Na hiyo ni story alimake up wala kuna vile hiyo story real.
Tunakujudge. Ai, hapana.
Easy.
No, stories zingine zilikuwa za ukweli.
Buda, mi vitu watu wanafanya hapa nje nawe I
Hiyo si ya real man.
Ne, ni za ukweli, ni za ukweli.
believe it because hey,
But inaweza kuwa, is it
No, vitu zingine ni za ukweli.
lakini
confession for content, for likes, ama ni nini, ama ni confession ya ukweli?
buda, hata kama ni confession for content
Ilikuwa
Surely.
wewe, hey.
Unaweza jiexpose hivyo kweli?
my friend, siku hizi watu wananga for likes, people hawananga filter.
That is true.
Lakini hii kitu ya kulala na wazazi watu walitoa wapi?
Ah, walitoa, ilikuwa tu fetish.
Pornhub.
Ni fetish walai.
Pornhub bana.
But wacha niwaambie
Family taboo.
Walai, ni huko kwa mango wake.
kitu cheki.
Ile ya step sister.
Kitu moja niliwaambia ni aje watu, cheki wase. Nobody determines how mse anafaa kuengage nini yake. Hizo nini, yeah, ngono zake.
Na ngono zake.
Huwezi lala na
Lakini ya wazazi hakunanga.
Nobody determines how.
mzazi.
Hakunanga hiyo kitu ya
Hiyo
So utafute
wazazi msee.
tumekataa.
mtoi, so utafute mtoi mwingine ngono.
No, namaanisha ile like a legal, like wase wame consent and stuff, like wana no, watu mature and stuff.
Ah, kuna.
But they should be illegal to sleep with family members.
Mi nasema
It should be, honestly.
no, mi okay, hiyo ya familia nayo nakataa. Mi si I'm just
Ye inafaa kuwa illegal. Go to
Lakini kwa
legal.
jail.
But mi nasema
makuzo ndo mna draw the line. Tunawajua. Kwa makuzo ndo mna draw the line.
watu wa makuzo tena pia.
Hizi ma
Ujamaa huyu.
Mnataka
Christmas sijui New Year's.
By the way, hizo ma confessions za makuzo pia nimezionanga mingi sana mtandaoni by the way.
immediate family member.
People hapa nje.
But mi nimeziona mob.
No, unajua okay, kuna kitu fulani watu hutumia kujustify. Unajua kuna wale ma first cousins na kuna wale makuzo wa kutafuta, wale wa mbali, wale wa ndoa, eti we are related through marriage.
Yeah.
But wacha nikuulize.
Hiyo ndoa inafaa kuzuia tarimbo.
Wacha nikuulize.
I'm just asking for a few people.
Lakini kama ni related to Juma through marriage inaweza make sense. Juu wanaweza kuwa si blood, watakuwa wale wa like kama auntie yako ameoa bwanake, sasa hiyo side ingine.
Me blood cousin ex toa. Eti oh, ni bwana ya bwana ya auntie ya cousin ya nani.
Yeah, hiyo sasa hiyo hata si hiyo ni cousins juu mnajua kuzo yako ni cousin yake.
Hiyo we are related juu tunajuana.
Tunajuana.
Si eti we are actually related.
Ye ingine sister yako ni we don't want that one.
But hii ya no, but nishaiwacha pia kuna best yangu Afghanistan aliendanga kaoa first cousin yake.
Hii first cousins technically. Alikuwa mnini? Oh yeah, uliniambianga. Yeah, hiyo I think inakuwa common huko hivyo but
But hiyo ni it's okay with
Oh, I think wako allowed to do it.
I think it's common for their own.
their culture. But miss si buda ndugu ya mzazi wako mtoto wake kweli?
That's deadly.
So mnaweza sample lakini mtaoa.
Una sample nini?
What is something?
Actually unajua watu usahau that hizi vitu when you
Ah. Si mimi wana tunaongelea hivyo.
Mark, we listen and we don't judge.
guys are related by blood, kuna vitu mob zikuwa zikihappen, your genes, kuna magonjwa fulani zenye tuseme ni hereditary, msee mna increase the chances za hizi vitu. Hawa watu unasikianga eti mtu alioa kuzo yake, sijui alioa nani. Kama mko related by blood, by the way, inachoma.
Now, nah, I don't think that's, is it something iko probably like in a weekend jeans and stuff as you know inter.
No, si eti na weekend, but if kama kuna like history ya ka ugonjwa fulani, like inapandisha odds za kitu kaa hiyo kuhappen.
Kutakuwa na chances of nini?
Juu sasa umechukua wewe, iko kwa jini yako hiyo kitu inaweza happen, na mtu mwingine kwa jini yake hiyo kitu inaweza happen.
Yeah.
Juu nyinyi ni familia.
Mnai maximize tu.
So hiyo ni mtoi.
Mna up odds.
Hiyo ni kwa mtoi, si ndio?
Why are you looking on a
Yeah.
Asa wanafinyana tu.
Oh, wewe uko focus on nyinyi. Hey.
Nah, why are you looking on the negative side? Kama tuko na jinsi ni fiti, like sisi wote tuko na ni mastar,
Aha.
Unarusha stray, bro.
why
Not the truth.
So unataka familia ndio upate mastaa.
King wako.
zibakizo within the family? Come on.
Eti keep the family tradition. Hey, hapana.
Hey, hiyo story hapana, achana hiyo story. But then, is it not legal in Kansas?
Hapana zi.
Sweet home Alabama.
Is it Kentucky? Alabama. Kentucky, Alabama.
Alahu?
Oh yeah. But kuna hii couple fulani Kenya ilikuwa inatengeneza content na hiyo narrative ni makuzo. Walikuwa na apparently hivyo ndo hiyo ndo kitu ilikuwa na happen.
Kwa ukweli?
So walikuwa wanapiga content. But sasa udem alipata udumbo na chali amemtoka.
Whoa. Kuzaya kamtoka.
Kuzo yake amemtoka.
Sasa kuzoka na kutoka aje?
Msee, you thought you can rely on family.
Juu unamjua familia.
But we can really not.
Kuzo yake amemtoka manze.
Nipatie dakika moja.
Guys, it's that time of the month for him. Si mnaelewa?
It's that time of the month. He has to take care
Yeah.
Ikibidi anjotike, lazima anjotike.
of a bill.
Inabidi.
Unajua si rahisi.
Mpeni dakika 2 atakuwa amerudi.
Angeweza kushikilia.
But anyway.
Yeah, amechapa gym lakini uko chini hakuna gym.
Mse, imagine ungekuwa unakazwa na njoti vile mtu ukazwa na mnyoro.
Sina kazi na njoti. Lakini sasa inakuwa wika. Uje kazi na njoti. Uje kazi na njoti. Niko, I'm very serious.
No.
No, because peeing hiyo ni mwili nakupatia, lakini njoti na
No. I understand. No, I understand kitu nasema. No, I understand.
Buda.
But kuna venye umesema aje?
ukitafuta
No, kuna venye umesema weaker. What do you mean by weaker? I just want to understand that context ya weaker.
wika ni hauwezi shikilia sana.
Buda.
Huwezi yani, na ati
Nikuulize. Mse.
Sasa unakuwa loose.
Ngoja nikuulize.
kuna dhani ni nini nashikilianga, si ni blood alafu ni hizo nini glands.
Zi, mse. Kuwa honi ndo unaita kukazwa na njoti?
No, si kwa honi ile.
Kwani mbona basi
Okay, ukikazwa na mkojo inamaanisha unadai kunyora, si ndio?
unadai kunyora? So ukikuwa honi,
Na ukikazwa na njoti inamaanisha unadai kumwaga. So whatever is before that is before that.
yeah, but lazima ukuwe honi msee ndo udai kunjotika. Huwezi kaa tu hivi ati oh, nilikuwa tu nasoma ama napika, nothing in my mind to do with ngono, nikasikia tu oh, nimekazwa na njoti nahitaji kwenda kutoa.
Hata wewe basi huwezi nyora nyora bure bure.
Zi, msee.
Hata wewe you need fluids in your body for you to pee. Bro, the logic is njoti ni ya wewe imetafutuliwa itoki ama umetafuta itoki. Ni sawa.
But we yako we nakukaza.
Lakini bado utakazwa ndio itoke. Juu saa zingine unajaribu kushikilia lakini inakazwa sana.
But msee, mi husema I think wanaume wangekuwa allowed ama wangepeangwa opportunity ya kushiriki ngono whenever hiyo need wanafeel imeappear. Sidhani, I think wanawake wangekuwa extinct because wangekuwa wametumiwa vibaya sana.
But do you know unaweza pata kumbe hao wanawake ndio wanatutumia sisi.
Kwa nadhani ni aje?
On the flip side, sisi ndio tunatumiwa buda ya cause I feel
Si ndio tunatumiwa?
Wenda unaenda kulima.
like si anakulia.
Ai. Si ndio tunatumiwa.
Buda, you can't go without it for a minute because wewe ndio unatafuta, wewe ndio
Hadi shamba inatafuta mkulima.
No, but niulize msee, unajua
Who has, acha nikuulize, what do you think about this thing? Who has the upper hand? Nani anatafutanga who has the hiyo njia, you know, like
na hiyo ndo kitu unijamisha.
wewe ndio unatumika, wewe ndio unatumika.
No, but kitu ni watu we udai hii kitu is equally if not more than we do, but waifanya ngumu msee for wewe ku access. So who's the prize?
Contract. Ni contract, si ndio?
Who's the prize hapa msee?
At first, I feel like au ni kati iko you earn the ticket and then you are the reward.
Kama wewe ndo unaitafuta. I think your price is based on performance.
It's
You wewe sasa value yako iko based on performance. The man is the price, but usipoperform fiti bei yako iko chini. You're a low price. Ukiperform fiti unarankiwa.
na kuperform si sese pekee. Hiyo nayo kuperform ni general, all general. Vile unajibeba. Hata unajua unaweza pata ngeusi nini nini sasa iishe na hata hajui kujisafisha. And you feel hiyo stuff hizo vitu zingine
Sikufeel. Cheki huyu msee, unanifeel.
Bro, that was a rhetorical question, bro.
Unanifeel kwenye mic.
But msee, what do you mean si performance pekee? Because kama ni mechi ni performance. Niambie nini ingine?
No, si performance pekee.
Okay, unajaribu kuimpress feelings zake, kumwambia vile unampenda.
Akili. Bro, unaweza dai mechi uingie hata vitu zenye udem anakwambia inakubore tu, hata utaki, hakuna haja ya kustruggle anymore. Hakuna haja ya kudai. What do you mean?
Oh.
Ni akili pia.
Okay. So imagine
Bro, kina mechi pia huwezi perform poa kama uko hapo pia.
Mentally msee akajiwaya.
na get, so ile perspective tunaangalia na kitu nasema ni
Unaweza nani huko alafu uko.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Birthday to you. Yeah.
Happy birthday to you.
rada
Cha cha cha.
Yeah.
Happy birthday, dear.
Happy birthday, dear daddy.
Come on.
Happy
Happy birthday to you.
hizi ni gani?
Hizi ni gani?
Hizi ni nafaa kupuliza.
Ulikuwa unashangaa niaje?
You wanna blow?
Ulikuwa unashangaa niaje?
Come.
Yeah, K, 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 K.
You wanna blow with daddy? Come. You wanna blow?
George White.
Kijana, nilikuwa nashangaa niaje leo unasahau.
1, 2, blow.
Koja, yeah!
Yeah.
All right, all right, all right.
All right. Mlikuwa mnashangaa niaje tumesahau birthday yako.
Aya.
Msee, unajua nilikuwa nimesahau birthday yangu actually, hao ndo walinikumbusha.
For real?
Like for real.
Leo sikuwa najaribu kukuangalia.
Hey. You want some? You want me to put some on your face?
That's like the most dad thing I've heard today,
Come here. Come here.
Bruh.
bro. Ati nimesahau birthday yangu.
Hey, kijana, unasahau aje birthday yako?
You come here. You wanna sit? Are you gonna talk?
Yeah.
Okay, say something.
Aya, issue yao iishie hapo hivi.
Hi.
Happy birthday.
What's your name?
Aisha.
Aisha. And what are you saying? Happy birthday?
Happy birthday.
Yeah.
Yay.
Happy
To who?
Okay.
birthday to who?
To who?
To Daddy.
Yeah.
Yay.
Yay.
Thank you.
All right.
How?
All right.
Karibu.
Bye bye guys. Have cake.
Aisha,
Say bye.
You guys take the cake.
Peleka tu yote huko nyuma.
You can leave this with me here. Thank you.
don't drop it, mama.
Don't drop it, don't drop it, don't drop it.
All right.
Sasa tumalize hii story.
Hey.
Eh?
Yani
Kijana, ulidhani tulisahau birthday?
mmeleta tu watoto wakati tunaongea mambo ya kushiriki.
Kwanza huyu jamaa
Kweli lazima tutengeneze wengine.
Hiyo twist itakuwa ngori.
ameona George hapo anapita hapo chini hivi.
Hiyo twist itakuwa ngori, bro.
Nikaona ni kama anataka kugonga teke George.
Buda, karibu nipige clutch.
Uko sawa.
Nashangaa. Hey.
Kijana, tulikuwa tukuwish
Eh.
Nashukuru, nashukuru Buda.
hii njama ungejua tuliipanga kutoka Monday.
Hey.
Tulisema leo tunakuignore. Birthday ni yako lakini
Leta nikufungulie mzee.
Nisaidie.
Leta
Nimemwona amekuja na
Hey.
nikupanguzie.
Wewe ukifungua inaweza
energy leo, bro, eh?
leo
kosa kurudi.
Nikupanguzie.
anashangaa ni aje hakuniambia happy birthday.
Ameingia hapa na energy.
I'm not climbing beds.
Ananigotea, mimi namgotea wewe ni aje?
Hata mimi nilimwambia tu ni aje.
Nashangaa mbona watu hata hawadai story zangu.
Ananiuliza ati rada yako ni aje leo?
Rada, tuko sawa tu.
Mimi niko fiti tu, man.
Huyu jamaa alikuwa anamshow na organize event hapa Kenya. Mimi organize event kutoka mbali. Mimi organize event kutoka mbali. Mimi organize event kutoka hapa msee.
No, ni wenye.
By the way, huyu mzee tukienda court tulikuwa tunaongelea story ya kuorganize events. Namwambia juu kuna event fulani tulipiganga Kenya.
Yeah.
So tulikuwa tunasema thank God like nilideal na suppliers personally because ile event budget yake mahali ilikuwa ilikaribia mita, but huyu mzee nikamuuliza ningekujenga hiyo do, akaniambia bashi ya Robi ingekuwa imeshika vibaya sana.
Yeah. Yeah. Ingekuwa expensive? Huyu msee huyu, huyu msee achana, eh.
Nikakumbuka msee, unajua kitu you happen, acha nikwambie, wakati unapanga event just know was unaweka waku like in charge of like planning your event, make sure there are people wenye wamefanya kitu unaweza taka ama like wanaweza relate na kitu unaweza taka, because kuna mtu upiga bashi ya mtu 100 na 200
Yeah. Mm-hmm. Yeah, that's true. Yeah.
Clean.
300K.
Yeah.
Yes, easy.
Huyu jamaa umemjenga 7 so
Easy. Na wasee wanashiba.
Yeah.
jamaa ko hey, hata ametuma mpaka extras.
Yeah.
Hey.
Kwanza
Wewe ulikuwa umedhani kuna nini, kuna open bar inasetiwa up, kuna drinks, ma cocktails, nini nini.
Kuna watu wanajua hiyo kitu. Yeah.
Yeye anajua event ni crate 10 za soda.
Yeah.
alafu cause kwa
Msee, umetokea event.
Yeah.
msemo patia akufanyia nini mindset yake event anajua bigi ni makriti za soda ama nini like anajua kwa mind yake na whatever we client kitu unataka kukiwa delivered it's something so huge kwa mind yako, the reason why umepeana hii do.
Yeah. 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 Yeah.
Oh yeah.
So jamaa anasema hii do yote
Inaleta soda.
Itapigwa mboka ingine wazimu.
Manze.
hapa unasema huu mjinga ajui kuja kwanza tukushow.
Tutamcheza karata.
Soda, keki, chapati hapo.
Eti wanasema ako US, ndio maana alituma mingi.
Yeah. Honestly. Alafu the thing is,
Ushaichekingika hata ukitumwa kwa duka unapewa do fulani, uko like hii kitu nimetumwa ni ya 50 bob, nimepewa 150.
naweza nunua sweet. Yeah.
Kuna hii ingine hapa ya 90 pia.
Yeah.
Sidhani huyu mtu alikuwa anataka ya 90. Hii ya 50 ndio alikuwa anataka.
Unless watu wenu walikuwa watu wa kuhesabu change.
Budget.
Alikuwa ananihesabia kunituma pia.
Yeah. Mi nilikuwa natumwa nanunua fegi, lakini nilikuwa najua kutakuwa na change, so nanunua sweet on top.
Ya peremende. Of course.
Lakini alafu change kibaki cheza Cheza kiwewe.
Cheza.
Hiyo ukiambiwa hivyo ndo sawa kuna consent, lakini ya kujisababishia
Yeah, hiyo ingine wa mi hiyo na sikuwa najaribu vile.
Buda, nakumbuka nishaitumwa shop.
Yeah.
Msee, nimekimbia hivyo, si unajua of course ukienda shop ukiwa mtoi lazima uende ukicheza.
Yeah.
Nimepatana na wale magaidi si ucheza bano nao. Si of course ni kurandaranda kwanza tupige mechi moja mbili real quick.
Yeah.
Buda, imefika time ya kwenda shop, ujue nimechelewa. So nilikuwa kwa akili yangu najua kurudi nitakimbia. So bado nitafika idhaa yenye ina resonate na mahali nilitumwa.
Time umecheza.
Yeah.
Buda, sasa nimemaliza game, niko tayari kwenda duka.
Ulikuwa na pesa bado?
Ile kichwani nilitumwa nayo imelost. Buda, nimetumwa mkate. Ni morning, watu wanangoja mkate buda.
ya kesho.
Kwani wasi
Yaani mamako anakutegemea
Ile
wameamkia bano morning
Mzee.
ukula kesho asubuhi.
mkate?
Na by the way, hiyo mkate ilikuwa yako, I'm sure.
msee, like ni mkate ya morning, si kila mtu anangoja hii mkate.
Ya asubuhi.
Sa niko hapo hivyo najaribu kufikiria. Sa naambia wasee do imelost. Si of course wananisaidia kutafuta. But of course hiyo time pesa haiwezi patikana.
Kwanza inanikumbusha time tukiwa watoto, ukipoteza maybe hata 20 bob and stuff, wase waanze kusaidia kutafuta. Hiyo ni makosa.
Kutafuta, yeah. Yeah, juu hiyo nayo ilikuwa
Ishaenda.
Haiwezi patikana.
ishaenda. Hiyo nayo ilikuwa ishaenda.
Makosa. Cause msee akipata
Ishaenda.
Ni hivyo.
Anakaa nayo.
inaenda hivyo.
Yeah.
So bora usiwaambie waanze kutafuta pole pole.
Yeah, that's true.
Oh yeah. Msee, tumetafuta hapo, tumetafuta hapo, do imekosa. Sana nafaa kurudi mtaa bila mkate, bila do ili lost.
Chwani imeenda hivyo. Na mkate.
Na sasa na expect nikifika
Hiyo mkate si ilikuwa na change, si ilikuwa 35 ya Buffalo.
ilikuwanga 40 bob.
Ina
Buffalo ama gani?
Yeah.
depend.
Ama Super Loaf.
Ile ya slice 14.
Ina depend unanunua wapi.
Ile ya slice 14 ilikuwa 40 bob.
Oh. Hiyo ni ile ilikuwa inafungwa na karatasi ya paper bag. Ile ungerarua eh.
Karatasi clear. Yeah.
MC.
Si Broadway.
What do I feel like the cheap breads back of the days ilikuwa bado healthy.
Ken Blessed.
Yeah.
Ken Blessed ilikuwa fiti. Lakini mimi nilikuwa
Ilikuwa fiti.
Nilikuwa nachukia mkate ya brown msee, na saa
nachukua Broadway.
Kwa nini na
hii
Broadway hadi saa hii sipendi hiyo mkate by
siku hizi ina slap?
msee siwezi kula mkate ya white saa hii.
the way.
Hiyo kitu ni weird.
Eh, siku hizi mkate ya brown uslap
Iko
Ilikuwa sawa bread.
msee.
lakini wase kuna wase wanaipenda though hiyo Broadways.
Nini hiyo?
Na imekuwa one of the like
Hakuna.
Hiyo block.
mkate imekaa for.
Hiyo ni Stockholm syndrome, kuzoea usafara. Achana na hiyo mkate.
Acha nikwambie kitu ilikuwa na happen.
Umerudi saa story ya stone.
No, kitu ilikuwa na happen ukiwa mtoi.
Bana, tunapenda Broadway aje.
Unajua
Ai, open Broadways?
Lazima.
What?
Ile no, ile mkate sijui ilikuwa Broadway ama ilikuwa Brooklyn ama ilikuwa
Hata mimi si fan.
No, Brooklyn nini ilikuwa maziwa.
tena Brooklyn basi.
unasema Ken Blessed.
Brookside.
No, hii mkate ilikuwa imefunikwa na bag ya brown fulani.
Ndio
Si ndio mkate
Si ni
hiyo,
ya
Broadways.
ndio nasema hiyo
Ni Broadway, si ndio?
yeah.
Broadways.
Sipendi, sijai na sitawahi.
Hey,
Sasa msee
Una kitu ilikuwa
ulizaliwa wapi bwana?
I think kitu ilikuwa na happen na hizi vitu kama mikate
sawa bro, bread wewe.
Yeah.
Kwa mko pesa kuna.
mkiwa mtoi, mkate ya white ilikuwa plain, mkate ya white ni kama ugali, hainanga flavor.
Sawa.
Yeah, that's true.
So kitu unaongeza juu ndio ilikuwa inapea ladha yote.
Siagi.
Ama but ukipata na ile ingine ya yellow ilikuwanga tamu.
Unapaka siagi.
Msee, hii mkate ya brown inaonja unleavened bread.
Yeah, true. Yeah.
Tuambiane ukweli.
Wait a minute.
Yeah, that's true, that's true.
Unleavened bread.
Ni ile inanga yeast.
Ni mkate haina mafuta,
Haina yeast.
Ni mafuta ama ni yeast?
ni mafuta, haina mafuta.
Haina yeast.
Ni mafuta tu, yeast ni
I think yeast pia haina.
Yeast si mafuta, ni yeast. Just yeast.
yeah, juu unleavened si
But haina unleavened bread hainanga mafuta msee.
Ni yeast.
ni ya kanisa pia.
Yeah.
Yeah.
Si ni yeast hainanga.
Ni yeast, si mafuta. Kuna mkate gani inaiva bila mafuta?
Inaweza iva bila mafuta.
Inaweza iva bila mafuta, I think.
Ingia jikoni ndugu yangu.
Haya, nitaingia leo.
Kuna mkate inaweza iva. Inaweza iva wa crazy.
All right, I don't know.
So ndio maana ulikuwa unapata sa hiyo haina taste.
Acha njaa. Acha njaa.
Samahani.
Ukiwa mtoi hiyo haiwezi ku attract msee, haiwezi kubamba.
Yeah.
Wewe unataka ile kitu tamu, kitu sukari sukari.
Yeah.
Sidhani kuna msee yote akiwa mtoi alikuwa anapenda ile mkate ya brown.
Superloaf ilikuwa ina slap msee.
Kila mtu alikuwa anataka mkate ya white.
Yeah. Superloaf. Na ukaeka Blue Band.
Oe, hata chapo kila mtu alikuwa anataka za juu zile za brown kwanza hawako wanaweka sukari mingi.
Yeah, that's true.
So hakuna mtu alikuwa anazidai.
Kwanza madhangu alikuwa ananisunda zile za brown bro.
Kuna chapo mokoro
SDA anaambia sukari nini?
Ilikuwa thick.
Buda.
Lakini tukienda kanisa nipate zile za white.
Hey, unakula zile za white.
Oh yeah.
Sahani imejaa za white.
By the way, mtu ukienda church ulikuwa unataka za watu wengine.
Nga nga nga.
Yeah.
Hata nikwambia chaipitia kwa kina Mark. Hizo chapo mokoro wake amepikia manjavati zingine hapo wagwan.
Kina Mark. Za maana.
Msee ziko soft mbaya.
Ah, shout out to mothers out here.
Sa shida kidogo ilikuja msee, kuna watu tumezoea chapo inakangwa sukari.
Watu wa gani? Watu kaa nyinyi.
Bro, mamangu
Tumepatana na chapo haina sukari hata kidogo.
Haina sukari.
ukitisha nakwambia diabetes.
But nimejuanga mi for a long time nimejuanga chapo yekang sukari by the way.
For real.
Me, that's what I used to kidogo
Inaekangwa kidogo
Chapo lazima
sana.
msee.
uweke sukari kiasi.
Ama
Mimi from growing up always inaekangwa sukari. Kidogo though.
not till msee
There's different
Si pia kachumvi kidogo.
akupigie mandazi.
Yeah.
ways to do it. There's different ways to do it, to be honest.
Huu msee chapo zake zi slap though, lakini zake definitely ziko na sukari.
Yeah, but sasa usipoweka chapo, so hata mtaa kuna wasee walikuwa wanapika chapo na chumvi hawaweki sukari.
Sukari though. Yeah,
Yeah, yetu ilikuwa
But
that's what I hata
chumvi sukari kidogo.
sasa upike chapo ya brown na haina sukari
mi nimejuanga hivyo tu all through.
Hey.
hata kidogo.
Actually, wacha nikwambie, chapo ya brown bila hata sukari ni tamu kuliko chapo ya white.
Makosha.
Sahii ni tamu.
Yeah.
Sahi ni tamu.
Yeah, all day, all day, all day, all day.
Cause imeongezewa.
All day, every day.
Sahi ni tamu.
Msome smack lips.
Nimesikia msee.
Hapo before.
But still, chapo ya brown ni tamu.
Tuache story ya chapo bana. Chapo ni weakness ya Wakenya wewe. Chapo.
Usikie mseme ananifinyia hapo eti ni tamu sababu ya miaka imeenda.
Bana.
Ni sawa buda.
Kuna nanio fulani actually nilikuwa nasikiza day ingine akasema umadha alikuwa anasema eti the reason tunapata Wakenya wanapata sijui cancer watu wakizeeka nini sijui hizi makansa tofauti tofauti.
Yeah.
Wa Kenya ama everybody's getting cancer either way worldwide.
No, like nasema like saa ukitarget ka Wakenya, anasema ni juu ya nyama choma ile makaa.
Yeah.
Si unajua nyama choma fiti ni makaa, ile
Yeah. The heat source.
Carbon. The carbon and stuff.
moshi, ile chat nini. Anasema hizo ni nini ni ma factors ina play
Si ni carbon tu
All my
into hizo vitu.
inaingia kwa nini?
Yeah.
toxins, yeah.
So tunakula hizo matoxins, but msee nyama choma
But like yo, here's the thing, like tukiangalia back in the day, humans were only supposed to live to a certain age. Sema 70. Ukifika 70.
ina depend mahali unaangalia. Kama ni Biblia ni zingine.
No, sema Biblia wise, mi nasema tu naturally.
Yeah.
Before like modern medicine came, ukifika 40 wewe ni kama mtu uko 70 sahi. Unajua sahi medicine inatusaidia. So tuseme hunters and gatherers, regardless they were fit people, wako wanakula majunk, lakini kuna ile age pia wao wakifika.
Na walikuwa nachoma nyama.
Si ndio? Na nakwambia kuna point tumefika at an age pia like hata ukisema by the way ukifika 70 pia wewe bado ni young. Kuna depending on the things you grew up with, it could be that's like a blessing kufika 70.
That's very true. That's very true.
Kama umezaliwa America umepigwa hizi madawadawa ufike 80 90 uko sawa.
No, kama umezaliwa.
Kama umezaliwa. Lakini no, ni ile like I think just based on where you live, obviously cancer is still a big thing. Like hiyo bado ni si ati unachaguanga upate cancer.
Kweli.
Yeah, lakini sasa kuulize, Juu umesema hiyo watu wako na bahati ya kufika hata 70 whatever, sindio?
Yeah, that's usually that's what they say, it's a blessing.
Sasa hawa watu wenye kina Elon Musk walisema wako 300 and something years old, wako linda wapi hao?
Sasa mi sijui.
Hawakuwa, those was just numbers.
Lakini hiyo
Hawa watu hawakuwa
Hiyo kitu
tu ilikuwa tu
legit.
That was
inanisumbuanga hadi leo bro,
mascammer.
fraud.
najulizanga yani huyu mtu mmoja ako hapa kuna mtu mmoja
Hiyo tu ni scammer. Hakuna mtu amefika 300 msee.
No. That was a fraud they were exposing.
like three, what do you mean?
Say, buda.
Yeah.
Yeah.
I know, well, yeah, it's a good fraud, but then what the fuck?
Great fraud if people don't dig into it.
There was no
How would you look at those numbers and then not follow up with it?
I know manze ningekuwa na kulia za ancestors saa hii.
Si ndio? Yeah. Ndio maana hata kama kuna coworker wangu fulani mzaa yake alipass, but sasa after wameshamzika mzaa yake alikuwa na own estates. So under these estates ukienda ku withdraw na nini kila kitu, sasa obviously sasa huu coworker wangu atasema oh baadaye amekufa. Sema sawa hakuna shida, lete death certificate, akaleta. Kuna bado vitu zingine more you need to bring to proof umse. Juu huku watu wanaweza scam umekufa.
Oh yeah.
So bado lawyers wanamsumbua waambie tunataka proof.
Death certificate nini lazima zitembee pale hivyo.
Sasa yeye anashangaa, nataka nilete damu yake, mwili yake, form, lakini wako karibu kufika at point where they are at a, like agreement.
Endeni mtoe kwa kaburi.
Juu kwa watu kwa taxes una scam, unasema mtu wangu alikufa, unapata tax yake yote. Unapata mtu ako alive and kicking huku nje. America, don't play with American scammers huku nje msi.
Buda, watu nayo wamejua kuscam.
Watu ni wabaya huku nje. Yeah, scammers are there. Yo, kusema msee amedie though, oh, that's deadly. But yeah.
Oh, wow.
Mse, but unajua shida ya scam zinakuanga ile yenye unajua unaona hii inaweza kuwa unaenda kugongwa.
Ndio story ya leo. Yeah.
Lakini bado utagongwa.
Yeah.
Hey, na
Kama ya Madoff. Mnakumbuka ya Madoff?
Bernie Madoff
Yeah. Unajua mtoi wake alijiua juu hakuwa anataka hiyo stress ya babake. After venye alifanyia mafamilia huku nje.
isijui, hebu niambie.
So Bernie Madoff alikuwa yake ilikuwa scam ya ilikuwa hiyo ilikuwa Ponzi scheme technically. Like alikuwa mtu wa maloans if I'm not wrong.
alikuwa kwa financial sector.
Yeah, aka acquire, so watu walikuwa wanasema oh nyumba yangu nitaiclaim ni nini. So wajua watu wanatoa like pass vitu zinawauma. Yeye kazi yake tu ni kuile kusiphon do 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 do, akapatikana. Msi hiyo pesa I obviously hizi rudi, silienda kwa account ya mtu.
Oh yeah.
Na obviously wamekuja wamenunua mayacht nini nini. Watu huko walikuwa wanajiua msi. Hiyo stress unaweka in something that you trust in, kumbe hiyo kitu una trust ni scam msi.
Mse, unajua
Hey.
Kasa hii yeah.
ni kama vile sasa watu wekelea 401k. Alafu kuja uambiwe ni scam.
Tukute si wote 401k ni scam, kuna watu watajinyonga huko nje. Wallahi. Unajua kuna venye watu wako na pesa in 401k.
Tutakuwa tunasikia
Yeah.
watu wako na mamita kule hivyo.
Wallahi. Msi, ukuta yote ilikuwa scam. Msi hata wewe unaweza chizi.
Acha nikwambie
Nishaona yangu alafu saizi yenye
Msee.
msee,
iko hivi.
Side ya chizi.
Unajua
Enda offices, headquarters.
Eh, msee, utaua watu.
ikikujanga ni story ya do, msee, inaweza take a toll on you.
Yeah.
Kama sahii vile unapatanga kuna insta, hey,
Hey, instances.
Hey, kijana leo kuna shida.
Birthday boy bwana, birthday boy.
hey.
The tongue is getting heavy.
Ni chapati.
Guys, leave the language before the language leaves you.
Leaves you.
Anyway, but hizi situations zenye unapata wasee wame go through divorce, na of course unajua watu hutokwa,
Yeah.
unapata mtu mlikuwa mmependana, kufa kuzikana, chanda na pete, hizo zote amegeuka kuwa adui,
Yeah. Amegeuka kwa shetani.
akaamua sasa wewe, since tumeachana, mimi ndio naenda na kila kitu.
Shetani. Yeah.
What I
That's crazy.
Kuna jamaa fulani alikuwa anapiga ma story za home care hapa hivi, hizi ma group homes and stuff.
say is,
Yeah.
So unajua hizi vitu ziko na do watu set up, but sasa unapata tuseme ni kama vile sahii msee, wewe job yako haihusiani na mambo ya home care and stuff, but unapata bibi yako ye kwanza ni nurse, ako na license, so kila kitu
Yeah, watu huku wanaingiza kapesa. Yeah.
mnapiga through jina yake nini nini, na unajua ni mpenzi wako, hii pesa iko hapo for nyinyi.
Yeah. Yeah.
But sasa dem, unajua kila kitu iko kwa jina yake. Dem aliamua this guy is getting nothing,
Hadi nyumba. Yeah, na kwani huyo chali yako anajijua?
nothing. Sasa nilisikia jamaa ako hizi maeneo anapiga taxi.
Uko serious?
Anasukuma taxi mbaya.
Alitoka mamilioni akaingia taxi.
Manze, anasukuma taxi mbaya hapo hivi.
by the mboka ni mboka, bro.
Hii ni mtu unajua? Hatujakataa, lakini alikuwa ndani ya mukuchu msee.
Msee, but imagine u jamaa, this guy is in his, he's in his 50s sahi.
At least anafanya kazi, bro, angefanya vitu zingine.
Msee, in your 50s umetolewa mamita, uko hapo.
What do you do msee? What do you do? Ako na watoi?
Of course watu but sahi ni wabigi. So hata I teach you ya child support or anything.
Msee, mi nahama.
Enda tu uendeshe. Yeah, ako anaendesha taxi hapo hivi, but wako anaishi hapa.
Mi nahama. Mi nahama.
Hey, ni ngori.
Shit, mi nahama msee.
But imagine umetoka mamita sahii inabidi umeanza kutafuta ka bedsitter ama mahali.
Msee una chizi. Ai, hapana. Take care of your people. Mental health is deadly out here msee, lakini pia msitoke watu huko.
No, but mi husema msee, I get it. Acha nikushow.
You get it, watu wakiachwa.
Ikikuja ni biz, no. Ikikuja ni biz, ni biz. I get it, mapenzi inakuanga kwanza wakati you guys are in unison, there's nothing better than that.
Yeah. Yeah. 50-50 bwana.
But when you're making decisions, when you're in such a point mali umebambika msee, there's nothing stressing you in your life, unanjotika whenever you feel like, contract, sign, msee.
Yeah. Yeah.
Always, whenever you make any business decision, always make sure it's on paper na kuna signature.
Yeah. Hiyo nayo ni ukweli.
All, hata kama ni mpenzi wako.
Yeah.
Yes, ni bibi yako, yes, na unamwamini, unamtrust, ama ni bwanako, but guys, hata kama mnapenda na aje, vitu zi happen.
Mother to your children. Yeah.
But people don't like planning for mishaps kama hizo.
Paper trail. Yep.
Watu husema, oi, this is the love of my life. Wewe unaniambia ni sign contract, unataka kunitoa kwa bibi yangu wewe? Unamtaka? Wachana na mimi,
Unamtaka is deadly.
Paper trail.
unikome.
Unamtaka is deadly.
Na kwanza hata naanza kukuadvise wewe, marafiki wako ndio wabaya.
Yeah, by the way.
Marafiki zako wanataka uachane na mtu wako. By the way, your friend, I've been seeing him, he's a snake.
What?
Na kuna wakati alikuwa ananidai. Ukishaambiwa hivyo kwanza
Ah, hapo kwisha, hapo kwisha,
Ah, kwisha.
msee, unasema
kwisha.
Story.
we, hebu endelea na biashara, huyu wa contract yeye acha akasign contract yake kwingine.
That's crazy.
Buda ukigeukwa unakuja, nakwambia si nilikuambia. Ukaona ni wivu, si ndio?
That's crazy.
Uliona nataka bibi yako. Haya, kina kuramba.
Ah, hata isipo happen, it's just for your peace of mind.
What?
But pia, you know, sometimes people fall into these things for lack of information. So nashow tu I say, we always
Yeah, that is true.
All right, guys, guys, guys.
put it on paper.
Kuna story inaitwa prenups before marriage.
Prenups ni before marriage though.
What do you think about that thing?
Me, I'm for it for sure.
I'm with it if I have a lot of money.
100%.
A lot. And like a constant.
A stupid amount of money.
So for example, watu wako na like say for example, your income depends on the image or whatever. I would definitely highly
Oh yeah.
Yeah, me, I advise for it.
encourage it because that could fuck up.
So
Okay, it's one thing.
ina depend na
It's one thing to fuck up your bank account. It's another thing to fuck up your bank account and your source of income.
All right, mi nasemaje? Now, this is the thing. For you, umeangalia from your point
Uko na assets.
Yeah.
wenye wewe ndio una protect yourself. What if your partner pia yeye anajaribu kuprotect from you 'Cause maybe akona more assets and stuff, anakupiga pre, will you be okay with that?
Si ndio? Yes.
Ah, si,
That's okay.
Yes, si ndio?
mi nitamwambia kina prenup, si in the process na sisi tutaongea. I just unaweza nipatia cha unataka kunipatia, nishikilie.
All right, since
Lakini
Ile prenup msee, it's based on my portfolio.
No, me, I'm down. If she makes more money than me?
Kama portfolio yangu ni followers peke yake, si lazima tu sign.
Yeah.
Juu hiyo mali, juu whatever we make from there on itakuwa unaweza leta kotini useme tuli make pamoja.
Yeah. Yeah, that's true.
But because I didn't have anything before, but kama niko na portfolio fulani prior to, mzee tuna sign hiyo kitu.
Yeah.
We've seen
And now hiyo ni prior, before mwingie kwa nini, uko na nini, maybe in between mko mmeanza kushika kichele,
Pamoja.
you're married.
ushaingia ndani, we're married already.
Pamoja.
You're married.
Yeah, you already married.
Yeah.
Yeah.
Does it
Ndio nakwambia huwezi sign prenup if you're married.
Yeah, hawezi sign prenup after.
take it, wait a minute. Of course huwezi sign after, that's what I'm saying. Kumbuka sasa umeingia kwa marriage without that pre, well, whatever
Si ndio?
Oh, bila prenup.
the
Yeah, si hivyo ndo Bezos walifanya. Si alimpatia tu ganji yake.
Yeah, it's dependent.
Si they got rich together.
This is what we do. If mmeingia kwa nini bila kitu and you've gotten to a situation yenye unaona unaenda kumake do fulani, kuna biz unaweza piga.
Buddha, what's the point? Wacha nikuulize. Already msee ashakupata. Seme before mwingie in marriage. Already uko na kakitu, your partner ana kakitu, so you want to protect whatever you have.
See, you can. Si mnaongea na yeye.
Ndio nasema, that's what I'm saying.
Yes.
Already you're doing up the whatever the prenup agreement, whatever, before mwingie in marriage.
The prenup, eh? Yeah.
For you, basically unaifanya hivyo sababu ya nini? When
To protect your assets, yeah.
Si you protect, yeah.
your assets wewe mwenyewe, si ndio?
Yes.
But now the other part is, nawambia, the other scenario is amkupiga hiyo stuff, lakini umeingia in marriage, na ukiwa in marriage ushatengeneza kichele, hata mnaweza kuwa in marriage but you style amko pamoja msee, kumbuka,
Umetengeneza do.
Yeah.
ama bado msee hana hiyo roho ya, cause whatever you're doing before muingie marriage ni ile protect, like tumesema una
Yeah.
Yeah.
protect, but already ushaingia, ushaanza kushika chele na lakini amko umepiga hiyo stuff. Now does it make mbona inafikanga like I feel like hizo agreements zinakuanga zina target some
Of course ziko na target yake because mse kama una sign prenup, that means you have something to your name before the marriage.
Yeah. Yeah.
If you're making something during the marriage, hapa ina depend. Kama ni biz, if we are running the business together, both our signatures are on it.
Hapo sasa ni wewe na Mungu wako.
If I'm running my own businesses on the side and you're running your own on the side, kila mtu akona whatever is to their name.
Yeah.
And that's what we are sticking to. Zenye tunafanya pamoja, tunafanya pamoja, hizo tunaweza split 50-50.
Ina depend tu na agreement mko nayo. Yeah. Yeah.
But if you have your own things that you decided to do na tukakubali, that's you, this is me, ni hivyo.
Hii ni yangu, yeah. Hivyo tu.
Otherwise
But if we've been building together na hatujai make agreement msee, hapo ni 50-50, you una choice.
Hiyo nayo ni equality. Hapo tu mnagawana tu half half.
unapigiwa simu unasikia niweke mbele. Cheleshe kichele.
Cheleweshe kichele, niweke mbele.
Oh yeah. Anyway guys, on that note, chekiane Friday.
And on that note, kwa hale.
Don't forget to like, subscribe, hit the notification bell, follow us on all our socials at Ma-Foreign Podcast.
At one more thing, happy birthday kijana.
Peace.
Happy birthday.
Thank you, thank you, thank you, thank
Happy
The
you.
birthday, happy birthday.
Catalyst.
Nimeshukuru, nimeshukuru.
Kararis, Kararis, Kararis. I hope nimekushtua kidogo.
Gen Z mzee anazeeka.